Naam, karibu tena, ni wakati mwingine tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni fact check, tunakwenda kuangalia kiundani zaidi mambo ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati. Unajua Mashariki ya Kati jambo kubwa linakuja kutokea kuanzia tangu vifo vya viongozi wakubwa wawili, Hamas kumpoteza Ismail Haniyeh, lakini pia Hezbollah kumpoteza kiongozi wa pili kwa ukubwa Fuad Shukr, ambapo Israel wamekiri kuhusika na shambulio ambalo lilipelekea kifo chake. Lakini kwa upande wa Ismail Haniyeh bado Israel hawajakana wala kukubali kuhusika na kifo hicho. Sasa wakati haya yakiendelea Mashariki ya Kati, unaweza kusema kwamba inakaribia kugubikwa na vita vikubwa, lakini ni kitu gani haswa ambacho kinapelekea uweze kusema kwamba eneo la Mashariki ya Kati linakaribia kugubikwa na vita vikubwa? Eneo la Mashariki ya Kati limeingia katika kipindi hatari zaidi likisubiri jibu la Iran kwa mauaji ya Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu mjini Tehran, na jibu la Hezbollah nchini Lebanon kwa mauaji ya kiongozi wa pili wa Hezbollah Fuad Shukr katika viunga vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Hadi hivi sasa tunavyozungumza, Hamas wamemtangaza Yahya Sinwar kama mrithi wa Ismail Haniyeh, na baada ya kumtangaza tusubirie kuona ataendeleza mazungumzo ya kusitisha mapigano. Tunafahamu ya kwamba Ismail Haniyeh alikuwa ni kiunganishi muhimu mno katika mazungumzo ambayo yanaendelea ya kusitisha mapigano. Mwamba amechaguliwa katika mkutano ambao umefanyika Doha kwa siku 2 mfululizo, yakasajestiwa majina mawili, lakini jina lake likapigiwa kula na kuchaguliwa kama kiongozi mkuu na kurithi nafasi ya Ismail Haniyeh. Je, kubwa ambalo ataanza nalo ni lipi? Kulipiza kisasi kama Iran walivyotoa tamko la kulipiza kisasi kufuatia kifo cha Ismail Haniyeh, au ataendeleza mazungumzo ya kusitisha mapigano? Lakini Khamenei Ayatollah yeye aliamuru mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya Israel. Nchini Iran, wito wa jibu kali la kijeshi dhidi ya Israel umetolewa na viongozi wakuu wa utawala wa Iran. Ripoti za vyombo vya habari zinaonyesha kuwa kiongozi mkuu wa mapinduzi Ayatollah Ali Khamenei ameamuru shambulio la moja kwa moja dhidi ya Israel na kutayarishwa mipango ya mashambulizi ya kujihami katika tukio ambalo vita na Israel vitaenea. Khamenei alisema kwamba kulipiza kisasi cha damu ya shahidi Haniyeh ni jukumu la Iran kwa sababu aliuawa katika ardhi yake. Unaona jinsi ambavyo Mashariki ya Kati inavyokwenda kuwa. Wamezungumza tu kwamba Ayatollah huyu kwamba watalipiza kisasi kwa damu ya shahidi Ismail Haniyeh na ni jukumu la Iran kulipiza kisasi kwa sababu kifo chake kimetokea akiwa katika ardhi ya Iran. Lakini kwa upande wake mkuu wa majeshi wa Iran Meja Jenerali Mohammad Bagheri aliapa kujibu Israel na kusema taasisi ya Kizayuni itajuta. Kwa mujibu wa ripoti katika vyombo vya habari vya Marekani, Iran inafikiria kufanya mashambulizi yaliyoratibiwa kwa makombora na ndege ambazo hazina rubani katika Haifa na Tel Aviv kwa uratibu wa makundi ya Syria, Yemen pamoja na Iraq. Kwa hiyo mambo sio madogo, yaani vita vitakwenda kuwa vikubwa mno Mashariki ya Kati punde tu Iran akilipiza kisasi. Nasrallah kwa upande wake alisema majibu yetu yanakuja. Sasa hapa tumeingia Lebanon, Hezbollah. Nasrallah anasema kwamba majibu yao yanakuja, lakini Ayatollah naye anaahidi kwamba watalipiza kisasi kwa damu ya Haniyeh kwa sababu damu hiyo imemwagika akiwa Iran.
Lakini nimekuambia hapa mkuu wa majeshi wa Iran Meja Jenerali Mohammad Bagheri, yeye aliapa kujibu Israel na kusema kwamba taasisi ya Kizayuni itajuta. Umeona mambo jinsi ambavyo yanakwenda. Sasa tuangalie Nasrallah kwa upande wao, Hezbollah wao wanasema nini? Moja kwa moja ukiingia huko Lebanon, Beirut, katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah aliapa kulipiza kisasi kwa Israel kwa mauaji ya kamanda wa kijeshi wa chama hicho Fuad Shukri. Alisema makabiliano hayo na Israel yameingia katika awamu kubwa ya vita na kuongeza kuwa jibu kwa Israel haliepukiki na litakuwa kubwa, la kweli na la haki. Ukiangalia katika vitu hivi vitatu ambavyo Nasrallah alivizungumza kwamba jibu kwa Israel haliepukiki, kwamba ni wazi watajibu, yani watalipiza tu kisasi, yani hilo halikwepeki, lakini pia litakuwa kubwa, yani watafanya shambulizi kubwa mno la kweli na la haki. La kweli na la haki nilikusogezea hapa pia taarifa waziri wa mambo ya nje wa Lebanon alisema kwamba Hezbollah wana haki ya kulipiza kisasi. Nasrallah alisisitiza katika hotuba yake wakati wa mazishi ya Fuad Shukri kwamba adui na wale walio nyuma yake lazima wangoje majibu yetu yasiyoepukika na hakutakuwa na mjadala au mijadala. Kuna siku na uwanja kati yetu, tunatafuta jibu la kweli lisilo rasmi. Yaani hawajatangaza kwamba watajibu lini, lakini huenda tu tukashuhudia tu ghafla binivu jibu hili hapo, mashambulizi yametendeka. Lakini eneo hili linakabiliwa na vita vikubwa ambavyo vitakuwa na athari ambazo wengine hawatambui kuhusu mustakabali wa adui. Kujisalimisha kwa Hamas au Lebanon ni suala lisilowezekana. Nasrallah aliwahutubia wa Israel kwa vitisho akisema, cheka kidogo kwa sababu utalia sana na hujui umeingia kwenye mtego gani. Ukiangalia hii kauli, cheka kidogo kwa sababu utalia sana. Unajua kifo cha Ismail Haniyeh ni sherehe kubwa sana kwa Israel. Walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu mno, lakini hata Yahya Sinwar ambaye anakaimu nafasi ya Ismail Haniyeh bado pia wanamtafuta sana. Lakini kauli hii ya kwamba cheka kidogo kwa sababu utalia sana na hujui umeingia kwenye mtego gani inaashiria kwamba miamba itajibu kweli kweli, na hili haliepukiki kama Nasrallah alivyosema. Kwa hiyo tutegemee kuona watajibu kwa shambulizi kubwa, yani utakuwa ni wakati wa kilio kwao, yani wanacheka lakini baadaye itageuka na kuwa ni kilio kwa upande wao. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba vita vitakuwa ni vikubwa, lakini pia wamepanga kujibu mashambulizi. Mjini Sanaa, Abdul Maliki Al-Houthi, kiongozi wa kundi la Ansar Allah nchini Yemen, naye pia aliapa kujibu mauaji ya Ismail Haniyeh akisema kwamba lazima kuwe na jibu la kijeshi kwa uhalifu uliotekelezwa na Israel. Ukiangalia hapo ni Iran pamoja na washirika wake wote kwa pamoja, yani Hezbollah wanaapa kulipiza kisasi, lakini pia Wahouthi kutoka Yemen pia wameapa kulipiza kisasi. Lakini Israel kwa upande wao wanajiandaa kwa hatua kali za kiusalama. Kwanza inabidi wajilinde sana, kwa sababu haijulikani ni muda gani ambao mashambulizi yatafanywa. Kama unakumbuka, Antony Blinken alizungumza na kudai ya kwamba tutegemee kuona Iran ikifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kuanzia saa 24 hadi 48. Alizungumza juzi, lakini hadi hivi sasa hatujashuhudia jambo lolote. Kwa hiyo Iran watafanya mashambulizi, lakini hawajasema watajibu kwa muda gani. Hivyo Israel inajiandaa kwa hatua kali za kiusalama. Nchini Israel, mamlaka ya utangazaji ya Israel inasema kuwa mamlaka imechukua hatua za kipekee za usalama na kuimarisha hali ya tahadhari kwa kutarajia jibu kutoka kwa Iran, Hamas pamoja na Hezbollah.
Jeshi lilighairi likizo ya wanajeshi katika vitengo vya mapigano na kuweka mfumo wa ulinzi wa anga katika hali ya tahadhari ili kuzuia tishio lolote kutoka kaskazini, kusini, mashariki au magharibi. Chaneli 12 ilisema kuwa huduma ya usalama ya Shin Bet imeimarisha kiwango cha usalama kwa waziri mkuu na mawaziri wa serikali. Lakini kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Israel, Israel inaweza kukabiliwa na vita vya pande nyingi ambavyo vinaweza kusukuma Mashariki ya Kati katika vita vya kikanda, na lazima ijiandae kukabiliana na mashambulizi ya makombora pamoja na mashambulizi ya ndege ambazo hazina rubani kutoka Lebanon na Yemen na hata kutoka Iran, ambayo itajaribu kuhamasisha makundi yenye silaha kutoka Iraki pamoja na Syria hadi upande wa kaskazini kuunga mkono Hezbollah. Mchambuzi wa kijeshi wa Israel Amos Harel aliweza kuandika katika Haaretz akisema kuwa Israel inakabiliwa na dharura ya kuongezeka kwa vita hivyo vinavyotishia kuzua mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Alisema kwamba Tel Aviv inatumai kudhibiti mzozo huo na kuzuia kuzidi kuwa vita kamili kwenye eneo la kaskazini, kwa sababu Netanyahu havutiwi na makabiliano kamili na Hezbollah na eneo la Gaza tayari linawaka moto. Mchambuzi huyo wa masuala ya kijeshi alihitimisha kuwa serikali na jeshi la Israel hawana suluhu za kutuliza hali na kujiondoa katika mgogoro wa kimkakati wa kaskazini na miji ya mpakani ambayo imehamisha wakazi wake tangu Oktoba mwaka jana, na kwamba hatari ya kugeuka kuwa vita vikubwa dhidi ya mauaji ya Haniyeh huko Tehran imetimia. Kwa hiyo tutegemee kuona vita vikubwa Mashariki ya Kati. Kama nilivyokuambia mwanzo, je, eneo la Mashariki ya Kati linakaribia kugubikwa na vita vikubwa? Jibu lipo wazi ukiangalia namna ambavyo viongozi wa vikundi vyote walivyozungumza na ambavyo wanatarajia kulipiza visasi vyao. Nini maoni yako? Lakini pia tunaiwekaje Israel katika vita hivi? Yaani kwa sasa Israel itegemee kupokea mashambulizi kutoka Iran, Hezbollah, Hamas ambao bado wanaendeleza mashambulizi katika ukanda wa Gaza, lakini pia Wahouthi kutoka Yemen. Tumeshuhudia Marekani akipeleka ndege zake za kivita pamoja na meli za kivita huko Mashariki ya Kati. Kubwa zaidi ni kuimarisha ulinzi. Tunafahamu ya kwamba Marekani ameahidi kumuunga mkono Israel katika majibu ambayo Iran wameapa kutekeleza. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.